Je, unafahamu nini kuhusu ada za leseni ya biashara? Huenda uko na maswali mengi kuhusu ada za leseni ya biashara na unatamani sana kufahamu kwa kina. Sasa wacha leo tukufahamishe kinaga ubaga kuhusu hilo na uweze kukata kiu ya maswali yako.
Kwa mujibu wa sheria ya leseni namba 25 mwaka 72, ada za leseni zimeainishwa kutokana na mamlaka ya utoaji wa leseni. Ada hizi za leseni zimeainishwa katika sheria ya fedha ya mwaka 2014, ambapo katika ada hizi zimegawanyika katika sehemu kuu mbili. Kuna jedwali A ambazo ni leseni zinazotolewa na BRELA na jedwali B leseni ambazo zinatolewa na manispaa zote. Lakini katika ada hizi ni kwamba kuna zile biashara ambazo ada zinatozwa kwa fedha za kigeni, lakini kuna ada zingine zinatozwa kwa fedha za Kitanzania. Lakini hapa sasa itategemea na umiliki wa kampuni. Kama umiliki wa kampuni wageni wanamiliki zaidi ya asilimia 51, kuna baadhi ya biashara ada zake zinakuwa ni kwa pesa ya Kimarekani ambayo ni dola. Kwa mfano, kampuni mmiliki wake ni Mtanzania na anamiliki zaidi ya asilimia 51, na kama kampuni inamilikiwa kwa asilimia 50 kwa 50, yani Watanzania asilimia 50 na wageni asilimia 50, basi atalipa kwa pesa za Kitanzania, Tanzania shillings. Kwa baadhi ya biashara ni kwamba Tanzania akiwa ana asilimia ndogo na mgeni akiwa na asilimia kubwa za umiliki wa kampuni, basi ada itatozwa kwa pesa za kigeni ambayo ni dola. Kwa mfano, biashara ya benki ada yake ni kama inamilikiwa na wageni ni dola 5,000, dola 5,000. Lakini na kama inamilikiwa na Watanzania ni milioni 1. Na kwa branch yake, kwa mfano tawi, ada ya tawi ni dola 3,200. Sawa. Lakini na kama ikiwa ni biashara inamilikiwa na Watanzania ni shilingi 600,000. Lakini kuna biashara ambazo nazo haziangalii utaifa. Kuna biashara, kwa mfano, mtu anapeleka bidhaa kwenda nje ya nchi kuuza, au anaingiza bidhaa kutoka nje ya nchi, au anafanya uzalishaji. Hii haijalishi kwamba kampuni hii inamilikiwa na Mtanzania au na mtu wa kigeni. Kwa pesa itakayochajiwa hapa au ada itakayochajiwa ni ya pesa za Tanzania, kwa atachajiwa kwa Tanzania shillings.
BRELA,